La Tanzania Prison wa Jelajela. Tunazungumza mambo mbalimbali kuhusu Tanzania Prison kwa sababu tuko hapa leo kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Utamsikia hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian. Huyu hapa Bright Mbwilo.
Semaji la wajelajela wenyewe wanaita hivyo, semaji la mkoa, semaji la nyanda za juu kusini, lakini semaji la timu zote za majeshi, Muitaliano mweusi.
Semaji una vibe.
Kawaida timu imerudi kwenye sehemu yake, tunashukuru Mungu. Wenyewe mnaona mmefanya watu na hapa mnaona kitu kinavyokwenda, lazima kuwe na vibe, lakini kuna kuwa na vibe kwa sababu gani? Nimekuwa mwandishi wa habari muda mrefu, nimekuwa mtangazaji wa radio muda mrefu, lakini wenzangu wananipa support. Sasa kwa nini usijipe vibe kama unajua una watu wa kukupeleka sehemu? Yes.
Wenzako wakina
Waandishi wa habari wenzangu kama akina nyie hivi, kwamba watu wameona sasa hivi mpira umehamia kwenye media. Yaani la kwanza watu wapate burudani uwanjani, lakini wasikie wasemaji wanasema nini. Sasa na wasemaji ambao wanaweza kuchambua michezo vizuri ni watu wenye tasnia ya uandishi wa habari, watu kama nyinyi ambao mnashinda viwanjani. Tunategemea leo tuone timu zote ligi kuu ya NBC Tanzania bara, tuone wasemaji wa hizi timu wakiwa ni wenye taaluma professional kabisa, waandishi wa habari. Sio unamchukua mtu kwa sababu tu labda anafahamu kitu. Ndio maana tunaona kuna muda zinatolewa kauli kwenye media mbalimbali, alafu baadaye na sisi kama timu hiyo hatuitambui. Ni kwa sababu ni mtu hana weledi. Kwa hiyo tumekuja watu ambao tunatambua thamani ya media, tukasoma uandishi wa habari, tukaisoma michezo, lakini tumecheza soka. Kwa hiyo tunakuja sasa hivi kwenye field tunapata support kwa wenzetu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kipindi hicho. Yes.
Unauonaje nafasi ambayo mnafanya nyie, wamo wakina Ahmed Ally, wapo wakina Hussein Masanza kutoka Black Stars, upo wewe. Mnaonaje namna ambavyo mnafanya vitu ambavyo mnavifanya kutokana na timu zenu?
Mimi kiukweli wote hao uliowataja, mimi nakuja ni kama junior kwao, ni kama wanasema ni msemaji ambaye anachipukia kwa sasa hivi, lakini nakuwa ninachipukia kwa sababu tu kuonekana kwenye timu, lakini wakiongelea kwenye swala zima la usemaji, nimeshakuwa msemaji wa shule, nimeshakuwa msemaji wa taasisi mbalimbali, kwa hiyo sasa nimesha viwanjani. Nazidi kujifunza kwao, nazidi kujifunza kwa hao wote uliowataja, timu zote kubwa. Kuna watu ukimtaja fulani kwa sababu shabiki wa timu fulani akasirika, lakini ukweli unabaki pale pale. Wakina Masanzo umewataja, kuna kina Christina wako Tabora kule, mwataja watu wako vizuri, lakini wakina Ahmed Ally Kamwe, Ibwe ni watu ambao ni the best kwenye namna nzima ambao wanaweza kupeleka habari za timu, si ndio hivyo? Bright kaja anajifunza kwao, lakini lengo moja la kuendelea kujifunza kwao, natamani nifike kwenye juu, Bright awemo. Maanake mimi nikiwemo ni Tanzania Prisons imekuwemo, Tanzania Prisons kuwemo ni jeshi zima la magereza limekuwemo. Tunaamini kuaminiwa na jeshi sio kitu kidogo. Unajua watu wanasaidia usalama wa nchi, kwa hiyo ni lazima unavyoongea uongee kile kitu ambacho hakiwezi kuleta tafaruku wala mkanganyiko kwenye club. Yeah.
Hapo umewataja kina Ahmed, bila shaka unawafuatilia. Kati yao labda kuna mtu ambaye anakuvutia sana ambaye unamtazama sana?
Wote wananivutia wote, awe Ibwe, awe Ahmed Ally, awe Ally Kamwe, wote wakina Christina Mogala, lakini wakina Masanza, kuna watu wako Pamba, lakini kuna kina Chukuchuku. Chukuchuku mimi ndo nasema kama pacha yangu, amekuwa ni influence. Nimekuja tu mechi ya kwanza naanza usemaji, ame influence. Kwa hiyo hao wote wanafanya vizuri, lakini kuna wasemaji wako kwa wakina Jose Mkoko, wako Ken Gold, ni watu wanafanya vizuri. This time wasemaji wa timu zote wako nondo, hatusikii matusi kwenye nini, hatusikii matusi wala hatusikii chochote kibaya ambacho kinaweza kuleta shida kwenye tasnia yetu ya michezo. Kwa hiyo tunasema tunaendelea kupambana. Lengo sasa, wao si mimi nakubali zile nafasi, mimi ndo nazozitaka zile nafasi tatu zile, mimi naitaka moja wapo.
Kwa hiyo unaweza ukaenda Yanga, ukaenda Simba, au unamaanisha?
Sisemei kwenda huko Yanga wala Simba. Mimi ni mwajiriwa wa jeshi na sina wazo la kufikiria kwenda sijui Simba sijui kwa Azam na kusema kwenda Tabora United kwenda wapi. Nitaendelea kubaki hapa hapa kwa jela jela original wa Italiano weusi. Lakini lengo ni nini? Piki yangu ya namna ambavyo na perform nifikie level ambayo hao watatu wanatajwa pale juu. Bright awemo. Akiwemo huyo nimesema Tanzania Prisons itakuwa inatajwa kwa kiwango kikubwa sana.
Itakuwa rahisi kwa sababu wao wanafanya vizuri, pengine labda kutokana na ukubwa wa timu.
Ni rahisi tu, wao wenyewe wameanza huku. Kwani alikuwa wapi? Ahmed Ally alikuwa anakaa mbele ya kamera. Ally Kamwe alikuwa anakaa mbele ya kamera. So Bright kakaa mbele ya kamera, kakaa mbele ya mic. The same na wao wanachonizidi ni vile tu klabu zao zina uwekezaji mkubwa. Sawa bana. Lakini wao wana mashabiki wengi zaidi. Lakini mimi naamini timu yangu ya Tanzania Prisons imekuwa na mashabiki wengi zaidi kwa sababu ukizitaja Simba na Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ya kuchukua ubingwa huu hapa. Lakini 2008 tunajiunga na hii timu, ni moja kati ya timu zilizofika nafasi tatu za juu. Sasa kama nafasi za juu, maana yake tunaamini iko siku nikichukua ubingwa mara moja tu Ahmed.